Bakia kuwa za matajiri na mabwenyenye wenye mali, na mara nyingi utawaona wakiruka kwa ndege au magari makubwa ili kuwavutia wapiga kura. Lakini hali si kama hiyo kwa msichana mmoja mwenye umri wa miaka 27 aitwaye Sharon Chepchirchir anayewania kiti cha MCA wadi ya Ngenyil, kama nimeitaja vilivyo, huko Uasin Gishu, kwani yeye anatumia ngamia kufanya kampeni zake.
Hali yake ya uchochole ndiyo imemfanya kuazima ngamia huyu kutoka kwa rafiki yake ili amtumie kwa usafiri katika kampeni zake. Tunakutana naye akifanya kampeni zake katika soko la Kipkaren, kaunti ya Uasin Gishu. Mwanamke huyu amewashangaza wengi kwa kutumia ngamia kwa usafiri, jambo ambalo wenyeji wanasema halijawahi shuhudiwa katika eneo hili wakati wa kampeni za kisiasa. Sharon Chepchirchir anasimulia kuwa yeye hana uwezo wa kununua magari wala kukodisha, bali ana msukumo wa kuania kiti hicho ili ahudumie wakazi kwa vyovyote vile.
Nimetumia ngamia kwa sababu sina uwezo yoyote. Ninawania hiki keti, wengi wanatumia magari. Kuna watu wako na pesa za kukomboa magari, kukomboa matrailer, lakini mimi sina chochote. Na ni kweli nataka niwatumikie, lakini sina chochote. Si mtaniunga mkono. Hata nimekuwa nikitumia miguu, ni rafiki yangu tu mwingine amejitokeza tu akasema nisaidie tu ngamia kidogo nitumie kwa road show.
Sharon anasema kuwa hana hata kipasa sauti ambacho kinaweza kuwafikia watu wengi, ila anatumia mdomo wake kwa kuongea kwa sauti ya juu sana ili iwafikie wafuasi wake. Ngamia huyu hana starehe yoyote kama gari na anavumilia jua kali na vumbi jingi, akitarajia kuwa atafanikiwa na kuchaguliwa na wenyeji bila kuangalia utajiri au umaskini wake. Licha ya changamoto anazopitia kama kupanda na kushuka kutoka juu ya ngamia huyu, ngamia anampa fursa ya kuwa juu ya kila mtu ndiposa aone wafuasi wake wakati anawahutubia. Umati mkubwa unamfuata Sharon kila mahali anapokwenda ili angalau wapige picha naye na kutaka kusikia ana nini cha kuwaambia watu. Wakazi sasa wameapa kuwa watampigia kura wakiwa na imani kuwa yeye ndiye atakayeelewa shida zao wakati atakapochaguliwa kuwa kiongozi, wala sio matajiri ambao hawajui tabu zao.
Ni mtu klasi yetu ambapo akienda huko atajali watu wenye wamehangaika pia wamepitia shida kama yenye Sharon yako nayo. Kwa hivyo tunaamua tupee Sharon kura aende huko ajali wa mama kama mimi.
Sijaona kitu kama hii na mwaka huu ndio nimeona. Na mimi nimefurahia mtoto huyu, nitaenda kwake kwa miguu kuomba unga na sukari. Tafadhali wa mama na wazee na watoto, chukua huyu na barasi yake hiyo.
Alilia kwa sababu maana yake hana kitu, na anataka Kiketi aboneshe wananchi ambaye iko hapa, kwa sababu tuko shida.
Swali sasa ni je, Wakenya wako tayari kuwachagua viongozi pasi na kuangalia misingi ya pesa na utajiri? Na ni nini viongozi watajifunza kutokana na Sharon? Ukosefu wa rasilimali ndio unamfanya Sharon atumie ngamia hii kwa usafiri, angalau kuwarai wenyeji wampigie kura.
Taarifa ya John Wanyama hiyo, ambapo tunaona Sharon hapo akifanya kampeni zake akitumia mnyama aina ya ngamia. Studioni ninaye Michael Agwanda ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Michael, tulikuwa tunazungumza pale ambapo tumemsikia pia Mheshimiwa Gumbo akisema kwamba ama viongozi wote wa chama cha ODM wakisema kwamba uchaguzi ama wa mchujo utakuwa huru, haki na wa kusadikika. Unafikiri hilo linaaminika?
Bwana Swale, uchaguzi yote ya mchujo inafaa iwe ya huru kwa watu wa Jubilee na watu wa NASA, na hayo yakifanyika hatutakuwa na vurugu na hatutakuwa na shida ambao tayari tunayaona katika mahali mbalimbali ya vita na ghasia. Naomba kwamba watu wa NASA wataangalia Kwamba hii uchaguzi wa mchujo ifanyike kwa hali ya uhuru, na kila mtu ambao anahusika, wale ambao tayari wanafanya na wale ambao wanataka kujaribu kwa mara ya kwanza, kwamba wataona kwamba wamefanya kazi vyema na mshindi atapatikana, na mshindi akipatikana kwa njia ya huru watakubaliana, na mara nyingi watapata usaidizi kwa wale ambao waliwashinda.
Lakini naam, utakuwaje uchaguzi huu kwamba utakuwa huru wakati kuna baadhi ya wagombeaji wameshapewa certificate?
Lakini hizo certificate ambao wamepewa sio kwa wale watu ambao wako na challenges, wako na wengine ambao wana wadhia nafasi hayo ambao tayari wamepewa. Ukiangalia kama Homa Bay Women Rep, Honorable Gladys Wanga, yeye alipewa hiyo certificate kwa sababu hapakuwa na mtu ambao alikuwa anakimbia na yeye. Yeye alijipata yeye ako peke yake kwa chama ya ODM, na yeye inamaanisha kwamba amepata direct ticket. Na ukiangalia Nairobi pia hakuna mtu ambao alitoka kwa NASA ama kwa ODM yenye alisema kwa wanataka kuwania hii nafasi ya gavana wa Nairobi, na kwa sababu ya hiyo alipewa tiketi. Hizi matiketi zilikuwa zinapewa kwa wale watu ambao hakuna mwingine ambao alijitokezea ili wakimbie na hao watu, lakini watu wengi ambao wako kwa hii wadhifa wa kupata tiketi ya ODM au ya NASA wataenda kule mchunjo kwa mchunjo, na wakienda kwa mchunjo watataka kwamba hii mchunjo ifanywe kwa njia ya uhuru sana, na ikifanyika hivyo nakwambia kwamba yule ambao atachukuliwa na NASA ili awanie wadhifa wa president wa Kenya atapata kura nyingi sana, lakini isipofanywa vizuri, kuna watu ambao labda hawatapiga kura na hatutaki hiyo ifanyike kama.
Naam, Michael, tuzungumzie huu mkutano wa faragha wa viongozi wa NASA ambao wako kule Diani, kaunti ya Kwale. Wanasema kwamba wao hawakwenda kule kuzungumzia kuhusu nani atakuwa mgombea urais, nani atakuwa mgombea mwenza. Ila wamesema wamekwenda kule kwa mikutano tofauti, lakini wakakutana sehemu moja.
Umejua hawa viongozi wa NASA ni wanne, na hawa viongozi wa NASA mmoja wao atawania kiti cha president ya Kenya, na watu wa serikali ambao wanaangalia kwa makini, wafuasi wao pia wanaangalia kwa makini sana. Imefika wakati enye sasa itawabidi ili waseme ni nani atagombania wadhifa wa president ya Kenya, na kuhakikishia haitakuwa muda sio mrefu kabla hawajatokezea na kusema huyu ndio atakuwa anashika anawania hii uongozi ya serikali ya president, na huyu ndiye atakuwa deputy yake, na labda huyu atachukua hii nafasi na huyu achukue hii nafasi. Kitu nimejua ni kwamba wao wote watapata kitu katika hiyo leadership wakiwa wamechukua serikali ambao wanawania. Nimejua kwamba hao watu wote au wakuu wa NASA pia wako na followers, na hao followers wanataka kuwaona kwamba watu ambao waliwapeleka pale na kuwa support watapewa kitu, kwa sababu wakipewa kitu inamaanisha kwamba wafuasi wao pia wamepata kitu, na kwa sababu ya hiyo even though hao wameenda kule Diani na wanafanya vitu vyao ambao pengine sisi hatujui, tumejua mara itakuwa kwamba au pia watajitokezea na kusema kwamba mtu ambao tumemchagua ili aende apiganie hii wadhifa ya president atakuwa huyu, na huyu ndiye atamfuata, na huyu ndiye atafanya hii na hiki. Wakenya wanangojea.
Na Michael, ni kwamba tunaarifiwa kwamba hawajaelewana kufikia sasa ni nani ambaye anatakiwa kuwa mgombea rais, nani anatakiwa kuwa mgombea mwenza.
Itawabidi.
Kwa sababu ni mmoja tu ndiye atagombea wadhifa wa rais, ni mmoja tu. Itawabidi na itachukua muda kwa sababu kila mtu anangojea. Na unajua hawa watu wako na wafuasi wao, na wafuasi wao wamewapatia pressure vilivyo ili wachukue mtu mmoja awe mgombeaji wa urais.
Asante Michael Agwanda ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa kwa kuja studioni kuweza kuchanganua mawili matatu kuhusu siasa za NASA pamoja na ODM na yale mengine yote yaliyojiri. Shukran sana. Na mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha awamu hii ya pili ya Kiswahili ya Citizen Extra. Mlikuwa na mie wenu Swaleh na kutakia mchana mwema.